إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii Adil TV. Ama liyaumu, ama siku ya leo tuna darasa fupi ambayo tunataka tuwaeleze, darasa ambayo itakayowaletea manufaa nyinyi pamoja na mimi mwenyewe msemaji pia na wengineo kwa ujumla. Ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii Adil TV, kwamba mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia maumbile tofauti tofauti. Miongoni mwa maumbile ya mwanadamu ni kuumwa. Kuumwa ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Asiyeumwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peka yake. Yeye ndo huwa aumwi na wala hafikwi na maradhi, bali hata hayo maradhi yenyewe pia Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyoyaumba. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii, leo tumewaletea hii darasa maalumu ambayo itakayozungumzia masala mazima ya mwili wa mwanadamu. Kuna watu katika maisha yao, yeye toka alipopata akili zake mpaka hivi sasa anakwenda na utu uzima wake, basi inawezekana katika maisha yake hajui mara nyingine wala testi ya tendo la ndoa. Na kuna watu katika maisha yao toka wapate zile akili zao, wao maisha yao yapo na maradhi tu, yani akicha miguu ganzi, miguu kuwaka moto, miguu inauma, miguu sijui inafanyeje. Hayo hii ndiyo maisha yake, yani hospitali kana kwamba vile ni nyumbani kwake. Yeye hakuishiwi hospitali, na ukimsachi nyumbani ana makaratasi tele na ana mavidonge tele. Sasa kutokana na hilo tumezitatua shida za baadhi ya watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wenye kufikwa na mashakili design kama hayo. Mfano mimi leo nitaeleza vitu vitano. Nitaeleza vitu vitano ambavyo vinawafika wengi miongoni mwa wengi, na hiki kimoja mara nyingi kinawafika akina mama. Hivi vinne vinakuwepo ni amu, yani kwamba kila mmoja kinamfika. Mfano, kuna mtu anaishi maisha yake yote ndani ya miguu yake anahisi kama sindano zinachoma, akichoma sindano hospitali, akitumia vidonge, hali iko pale pale. Kuna mtu mwingine yeye maisha yake yote huumwa na tumbo chini ya kitovu, awe mwanamke awe mwanamume, awe ameshiba awe amekuwa na njaa, yeye maisha yake ndiyo hivyo. Kuna mtu mwingine katika maisha yake yote yeye huwa haishiwi kuumwa na kichwa, yani kichwa kinamuuma sana, kinamuuma sana kichwa. Na kuna mwingine maishani mwake mote haishiwi kizunguzungu. Haya majambo manne nimeeleza kwa muktasari tu, yako mengi, lakini haya nimeyasema machache. Mwanamke yanamfika, mwanaume yanamfika, ila hili jambo moja huwa linakuwa kwa upande wa mwanamke tu. Yani kuna mwanamke yeye anaweza kufikwa na hali mbili, ada yake haikomi au ada yake yatoka mfululizo. Hili nimelisema kwa upande wa wanawake kwa sababu ndio katika sehemu ya maumbile yao upande wa wanawake tu. Sasa hizi hali zinawashughulisha sana watu. Kweli hali hizi inawezekana ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekukadiria haya maradhi, lakini asilimia kubwa sana hizi hali zinakuwepo ni hali za kishetani. Yaani mashetani ndio wanaosababisha hizi hali ziwepo kwa huyu mwanadamu. Mfano kama hili la kuhisi miguu kana kwamba ina umekanyaga sindano.
Hili nitaeleza inakuweje mpaka mtu anahisi kwamba miguu yake kana kwamba vile imewekewa sindano au miba, akikanyaga miguu ina miba, mara nyingine akikaa tu miguu inakuta ina miba. Nitalieleza hili na muda kama utatosha insha Allahu taala tutakuja kueleza na haya mengine. Kuna sihiri inaitwa watu wanatumia sihiri kwa kutumia mfano kana vile papai. Yani watu wanafanya sihiri, uchawi, anatumia papai lile linachukuliwa, likishachukuliwa lile papai, unachukuliwa wewe majina yako, la mwanzo jina lako, la kati na la mwisho na la ukoo wako. Lile jina likishachukuliwa linaandikwa katika kitambaa. Sana wanatumia hawa washirikina kitambaa kile cha sanda ambayo ya marhumu ambaye amekufa, wanatumia sana. Wakishaandika yale majina matatu yanaandikwa katika mafundo saba, yani mafundo saba linaandikwa fundo la kwanza la funga, fundo la pili la funga, fundo la tatu, fundo la nne na fundo la tano, na kila fundo moja kuna kwepo na lile jina lako. Likishamalizwa kuandikwa yale majina, na mara nyingi hawatumii zafarani wala hawatumii wino wowote, wanatumia damu alhaidh, damu ya hedhi ya mwanamke ndiyo inayotumika kuandikia haya majina. Wakishamaliza kuandika haya majina mara saba, kwa sababu, na kwa nini wanaandika mafundo saba? Na kwa nini wanaandika mafundo saba? Nataka nieleze jambo la mtu kusikia kama miguu akikanyaga miba zinachoma. Hapo niwe makini sana. Kwa nini wanatumia mafundo saba? Kwa sababu katika wiki kuna siku saba tu, hakuna siku nane, hakuna wiki inayozidi siku nane. Mpaka kiama kitasimama, wiki inakuwa na siku saba tu. Sasa siku saba hizi ndio yale majina saba ambayo yanaorodheshwa katika kile kitambaa. Ikishatoka hapo, na wanaandikia kwa kutumia damu alhaidh, damu ya hedhi. Wakishamaliza hapo, wanachukua sasa, wanakwenda kuvesha kwenye lile, wanakwenda mfano lile papai kwanza linatobolewa, alafu yani kile kitambaa kishazingwa zingwa inaingizwa ndani mle ya lile papai, kisha wanakata kama ufuniko, alafu panafunikwa. Ina maana ile jina lako limeandikwa mara saba linakupolipo mle ndani. Kinachokuja kutokea, wakishafanya hilo zoezi, wanakwenda sasa katika maeneo ya makaburi. Mshanifahamu? Afwan, kabla ya kuingiza, kabla ya kwenda kule, zinachukuliwa sindano, hasa sindano hizi hizi za dukani unazozijua wewe, zinachukuliwa saba, zinachomwa katika lile papai, linachomwa huku, linachomwa huku, linachomwa huku, linachomwa huku, linachomwa huku, kwa nia maalumu. Yaani unanuiliwa sana, waitu fulani bin fulani bin fulani, ninamchoma sindano hizi kwenye maisha yake, miguu yake aishi sindano, na kwenye mikono yake awe anaishi anahisi muda wote kama sindano zinachoma, yaani unahusudiwa hasa. Na kule ushafungiwa yale mafundo saba na majina yako yamo ndani, kisha linakatwa lile papai, wanatoa kama ufuniko, kisha linaingizwa lile jina lako, alafu unafunikwa. Baada ya hapo watakachokifanya, wanachukua sasa kile kitambaa cha sanda, wanakuzingilizia kana kwamba vile marhum, wanafunga zile kamba. Wakishamaliza wanakwenda sasa kule kaburini, wanafukua, wanalifukia lile papai zima zima. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, baada ya kushafukiwa pale, siku hiyo tutasikia miguu inaanza kuchoma kama maskhara. Basi hapo utamaliza vidonge, utamaliza vidonge, utamaliza mara nyingine na visomo mbalimbali, shekhe, hali inakuwa iko vile vile. Sasa hii hali ndugu yangu katika imani unaitatua vipi? Hii nilikuwa naeleza tu hali ya watu kuumwa mashakili kama haya inakuweje, akimeza kidonge haisikii, akichoma sindano haisikii, akifanya dawa haisikii. Ni hali ya mahasidi wa kishirikina, wanaamua kufanya jambo lao hasa na wanakusudia hasa kufanya hii nililolieleza hapa. Wakishamaliza ndio wanafanya zoezi design kama hiyo. Baada ya hapa wewe utaanza kuumwa miguu taratibu, miguu itaanza kuchoma, itaanza kuchoma, itaanza kuchoma, utamaliza vidonge, utamaliza mashehe. Sasa maumivu haya tiba yake ni nini? Ndugu yangu, katika yale majambo manne tumelieleza moja la kuhusiana na mtu kuhisi kama sindano zinamchoma katika mwili wake, au mara nyingine ukahisi vitu vinakutembea, au ukahisi miguu inawaka moto, au inakopona ganzi. Hili ndilo wanalolifanya hawa Masahir wanachoenda kukifanya ni hii, na hawatumii tu papai, mara nyingi wanatumia vitu mbalimbali tofauti tofauti. Sasa kutokana na hili tukaamua tuliseme na tuwafahamishe ndugu zetu katika imani na hata wale wasiokuwa katika imani yetu. Hii ni hali ambayo inamkuta kila mtu, kila aliyekuwa mwanadamu mara nyingine yamkuta. Sasa mimi nataka nikupe solution yake inakuije. Hivi vitu havina ziada zaidi ya kusomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukapata mara nyingine dawa maalum ambazo zitafanyiwa kisomo na maji maalum yaliyofanywa kisomo na mafuta maalum yaliyofanywa kisomo, ukatumia kwa ajili ya hilo jambo lako, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujalia hiyo hali itakuondoka. Hiyo hali nasema itakuondoka kabisa. Sisi kama upande wetu tuna mafuta yanaitwa Hizbul Bahr, kuna Mau Shifa, tunayo yale maji. Maji yale ukiyatumia kwa mwenye mashakili kama haya, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii hali itakuondoka. Na la mwisho lingine, unatakiwa wewe mwenyewe uwe mtu ambaye unadumu katika ibadati. Usipuuzie mfano kama vile sala, usipuuzie kufanya adhkar, usipuuzie kuingia chooni kwa dua, kutoka chooni kwa dua, usipuuzie kufanya zile dua za kulala, dua ya kuamka, dua ya kuvaa nguo, dua ya kumtembelea mtu. Mtu ukimpa salamu una mashaka naye, unatakiwa useme kitu gani? Hivi vitu usivipuuzie katika maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na atakustiri na haya mashakili yanayofanya, na mengine kuamka usiku kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tumeyaeleza haya majambo kwa muktasari, lakini yako unayoyafanya ni mazito na ni mengi na ni makubwa. Lengo na makusudio wewe mara nyingine kukuweka kitako, aidha labda una mali, aidha huna mali, una akili, aidha wewe mchango wako katika jamii ni mkubwa sana, ukisema watu wanasikia. Aidha mara nyingine waweza ukakuta kwenye familia wewe ndio tegemezi. Aidha mara nyingine upo tu nje ya nchi unasaidia ndugu zako, ukipata 200 unasaidia wazazi, unasaidia familia. Hilo linaleta hasadi na husuda kwa ndugu, wanaamua kukufanyia hivi vitu. Na hivi vitu wanaweza wakavifanya mara nyingine wala si ndugu, mara nyingine wanaweza kufanya tu ni mtu tu wa karibu, labda saa nyingine ni jirani au ni mtu anayekufahamu, wasema familia ile bwana, wale wenzetu washafanikiwa. Kisha wewe wenda saa nyingine uko nje unafanya majambo kama haya katika kuwasaidia ndugu. Allah amekushika mkono, amekuruzuku viji vimali au amekuruzuku kiji kiuwezo kidogo, basi inaleta hasadi kwa watu design kama hii. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Adil TV, kwamba hivi vipindi tumevianzisha na insha Allahu taala mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tutaviendeleza shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, tutakuja tutawaelekeza dua za kufanya, msome sura gani, msome kwa idadi gani, alimradi tuhakikishe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na haya mashakili hatumshirikishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yaghfiru an yushraka bihi, yeye hamsamei mtu mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husamei mambo mengine kwa yule amtakaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna sehemu pengine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abadan, kwamba hawa watu wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaa katika moto wa jahannamu milele. Ndugu yangu, kukaa katika moto wa jahannam milele si jambo la kawaida na si jambo lepesi. Ikiwa moto wa duniani unawasha tu kibiriti, kikikugusa tu hapa una habari yake unaipata. Iweje ukakae katika moto ambao Allah anasema waquduha an-nasu wal hijara, yani kuni zenyewe za ule moto wa jahannamu ni watu na mawe. Ndugu yangu, usiende kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa labda mara nyingine kwa kukichinja kichinjwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine labda kwenda kuvunja nazi njia ya panda, au tikiti ukaenda kulivunjia njia ya panda, au ukamchinja mnyama kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema kwenye Qur'an, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, yani kwamba sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Usichinje shetani kaamrisha, usichinje kwa sababu wewe tu una maradhi. Ukichinja basi hakikisha unachinja kilillahi ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, mimi sina la ziada Nilitaka kuwafahamisha hii kwa muktasari. Watu wanaumwa miguu nakuta inachomwa na sindano, mara nyingine ganzi, miguu ya waka moto. Basi ni haya majambo huwa yanafanyika na mahasidi wanafanya hivi vitu, si jambo la kulipuuzia. Sisi kwa muktasari tu mdogo tukaandaa mao shifa na zaitul bahar, yani mafuta ya Hizbul Bahar. Hakuna mti unaoitwa Hizbul Bahar, bali yale mafuta, kuna dua inaitwa Hizbul Bahar, ndiyo yaliyofanyiwa dua yale mafuta. Ni mujarabu sana kwa ajili ya mashakili mbalimbali na kama hayo ambayo tumeyaleta. Mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa chaneli ya Adil TV. Sina la ziada, labda kama una jambo hujaelewa, una kitu cha kuuliza, basi unaweza ukatupigia pia hata kwa namba zetu hizo ambazo zitakazopita hapo, utatupigia. Labda kwa wale wengine ni wageni kwenye chaneli, tunawatajia hizi namba 0625 57 52 72, 0755 78 24 78. Hizi namba pia zinapatikana katika WhatsApp, pia hizi namba zinapatikana katika kupiga kawaida pia. Ukipiga kwa kawaida unatupata kwenye WhatsApp pia unatupata. Sina la ziada, na mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka hapa Adil TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.